Tunapoelekea maadhimisho ya uhuru, yapo mengi ya kujivunia katika nchi yetu. Kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu inasema miaka 59 ya uhuru na miaka 58 ya Jamhuri, Tanzania yenye uchumi imara itajengwa na Watanzania wenyewe. Tufanye kazi kwa bidii, uwajibikaji na uadilifu. Sasa tuwasikie Watanzania wao wanasemaje kuhusu uhuru na maendeleo hapa nchini.
Uhuru kwanza, tulikotoka na tulipo sasa hivi ni mbali sana. Toka mkoa hadi mkoa unafanya booking wiki moja au wiki mbili kabla, lakini leo unaamka hapo na kwenda Dar es Salaam na unageuka unarudi. Tulikuwa hatuna chuo hata kimoja wakati Mwalimu anachukua nchi hii, lakini leo tuna vyuo karibu kila mkoa. Tukizungumza masuala ya miundombinu ndo hatusemi tena.
Kama kauli mbiu inavyosema, uchumi imara utajengwa na Watanzania wenyewe, naamini hilo linawezekana, na kwa mfano tu mdogo, sisi kama wajasiriamali wadogo tumeweza kulifanya hilo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha Tanzania ya viwanda. Tuna uhuru tulionao kwa kweli, tutafanya mambo makubwa, naamini hivyo.
Watanzania waheshimu uhuru wenyewe, kwa sababu uhuru ni kwa maana ya kuweza kufanya mambo yao kwa amani na kutunza ile amani tuliyokuwa nayo toka 61. Kumekuwa na zile situation za itikadi za vyama, kwa maana ya wengine kutumia vyama vyao kupotosha umma kwa maana ya kutaka hata kuiharibu amani ya nchi. Waachana hivyo vitu, siasa imepita, sasa ni kufanya kazi na kulinda amani ya Tanzania kama viongozi wetu wa asisi ambao walipata toka tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61.
Uhuru maana yake nini? Kwamba tulikuwa tunatawaliwa, tulikuwa kwenye ukoloni. Mwanzo walitutawala kimabavu, wakawa wametawala kisiasa, lakini tumepata uhuru.
Kwa kweli najivunia kama Mtanzania kwa sababu tuna uhuru. Tuna uhuru na kila tunachokifanya sasa hivi tunafanya kwa uhuru. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kuanzisha serikali, Tanzania ya viwanda, kwa sababu kuwa tuna viwanda vyetu wenyewe na sisi kama wajasiriamali wadogo tumeamua kuanzisha viwanda. Tunatengeneza bidhaa zetu wenyewe, hatuhitaji tena bidhaa kutoka nje. Kwa maana hiyo basi uhuru si tulionao sasa hivi, tuna uwezo pia wa kufanya chochote kile ambacho tuna, hata bidhaa ambazo zilikuwa zinakuja kutoka nje au tunaweza tukafanya sisi wenyewe wa Tanzania.
Ili tuweze tuwa huru, inabidi Watanzania tuweze kuangalia kujitegemea. Na ili tujitegemee, Watanzania natakiwa tujue kwamba uzalendo ndio msingi wa maendeleo, kwamba chetu ni chetu na chetu ni bora. Tupende bidhaa zetu kama wajasiriamali na Watanzania. Na Mheshimiwa Rais amekuja anataka kurudisha katika ile misingi ya kujitegemea ambayo Baba Taifa alikuwa ameanzisha, kwamba ili tuwe huru kamili inabidi tujitegemee. Na kama ameanzisha ile misingi kwamba nchi haiwezi kuendelea kuwa bila viwanda, na ameonyesha Tanzania mpya ni Tanzania ya viwanda. Ili sio wajibu wa rais tu, ni wajibu wa kila Mtanzania. Rais yeye ni kiongozi, kazi yake ni kuonesha njia. Watendaji ni Watanzania, na Tanzania itajengwa na Tanzania, na kila Mtanzania ameumbwa amepewa kipaji na Mwenyezi Mungu, na kile kipaji kila mtu akitumie kwa ajili ya kuondokana na ukoloni tuliokuwa nao, ambao ni ukoloni mamboleo, ambao tumetolewa minyororo katika mikono miguu, wametuweka katika fikra kwamba wote tujitambue kwamba jukumu la kujenga taifa ni jukumu la kila Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania ambaye nimezaliwa, nimekuta nchi yangu ina uhuru na pia tunafurahia uhuru wetu kutokana na Tanzania yetu inavyopendwa na watu.
Kauli mbiu hii tunaweza. Kwanza rais mwenyewe kaeka watu wachapakazi katika serikali yake, na pia amefanya hata misaada ya nje. Yaani tumekuwa sisi Tanzania sio wategemezi. Hayo pia ndo yanayofanya hata sisi tuone maendeleo ya nchi yetu.
Maendeleo ni mengi, lakini mimi nitazungumzia hususan swala la mkoa wetu wa Dodoma. Kuna vitu kama kuwa jiji, kuna vitu vimebadilika, kuna baadhi ya barabara zimeboreshwa, ofisi zimehamishiwa hapa, ofisi nyingi zimehamishiwa hapa za serikali. Ni jambo la kushukuru, na mzunguko wa fedha nao umekuwa mkubwa kidogo, kwa sababu tunaweza tukafanya biashara, tukalima, tukafanya kazi za ujenzi wa taifa. Kama hii yapi kwa maelekezo, hii standard gauge imeajiri vijana wengi walikuwa wanashinda mitaani na wanapata kipato chao, maisha yanaendelea.
Tangu tupate uhuru mwaka 1961 mpaka sasa hivi ni maendeleo makubwa sana. Tumepiga hatua kiasi kwamba yani mpaka hii 2020 tupo mbali.
Kipindi cha zamani tulikuwa tunatolewa misaada na wazungu, lakini kwa sasa hivi Tunashukuru pia hata rais wetu wa sasa hivi Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli anaweza kuicontrol nchi yake na pia kuingiza vitu ambavyo vinaweza vikamotivate watu wakafanya biashara. Fursa pia anatoa fursa kwa wale watu ambao wapo willing kufanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi hata vyakula nini, yeye mwenyewe ndo anaweza akafanya hivyo budget na akaitoa budget, tofauti na zamani tulikuwa tunapata msaada kutoka nchi za nje.
Tujue kwamba bado maadui zetu wapo, umaskini, ujinga na maradhi, na hakuna atakayeweza kuwatoa, ni sisi Watanzania wenyewe. Tanzania itajengwa na Tanzania. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na kila mmoja atimize wajibu wake, kwa sababu nani binadamu anavyo kwake ambavyo anaweza kuifanya kama binadamu, vingine ni vya Mungu.